Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii na ripoti kutoka Arusha kwenye headlines za mahakamani. Sakata la wafanyabiashara wawili William Taitas Mollel na Dr. Philemon Mollel almaarufu kama Monaban, wakazi wa jiji la Arusha, kutishiana kuuana kwa silaha katika ugomvi wa kugombea eneo lililoamriwa na mahakama limechukua sura mpya mara baada ya wafanyabiashara hao kuitwa Mahakama Kuu. Mbele ya Jaji Abdalla Gwae wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha amewataka wafanyabiashara hao kutokuhatarisha amani ya nchi na wazingatie maamuzi yaliyotolewa na mahakama. Awali, mfanyabiashara Mollel anayewakilishwa na wakili Kapiri Mpiti Mgalula mahakamani hapo amelalamikiwa kuondolewa katika eneo alilowekeza kituo cha mafuta bila kufuata utaratibu baada ya mahakama kudai ni mvamizi. Mollel ameandika barua ya malalamiko dhidi ya William Taitas Mollel na Peter Fridolin Tem ambao ni wasimamizi wa mirathi ya marehemu Titus Aaron Mollel ambao walishinda kesi ya ardhi namba 1 ya mwaka 2017 dhidi ya Philemon Mollel Monaban kumuondoa katika eneo hilo bila kufuata utaratibu. Kwa mujibu wa maamuzi yaliyotolewa Mei 7, 2021 na jaji mfawidhi wa kanda ya Arusha, Jaji Moses Mzuna, alimtamka kwamba Mollel ni mvamizi wa eneo la marehemu Titus Aaron Mollel lililoko Ngulelo jijini Arusha na hivyo kutakiwa kuondoka kwenye eneo hilo lenye ukubwa wa hekari 7. Hata hivyo, Jaji Gwae mara baada ya kusikiliza madai ya pande zote mbili kwa niaba ya Jaji mfawidhi Moses Mzuna aliwafahamisha pande zote kutumia busara na kutokuhatarisha amani kwa kuwa jambo hilo lilishaamriwa na mahakama. Hata hivyo, wakili Moses Mahuna ameifahamisha mahakama hiyo kwamba jambo hilo kwa sasa liko polisi mara baada ya mfanyabiashara huyo Mollel kuondolewa kwenye eneo hilo na kuleta vurugu, kufyatuliana risasi. Jaji Gwae amesisitiza pande zote zizingatie maelekezo yaliyotolewa na vyombo vya usalama katika kuhakikisha amani inakuwepo na kulitaka jeshi la polisi kuendelea kuimarisha ulinzi katika kituo hicho cha mafuta bila kuingiliwa na pande zote zinazohasimiana.